Inataka kuchukua mamlaka ya hawa MCAs. Unajua there is no day kikatiba mpya hii mjumbe wa National Assembly ata oversight governor. Sisi governor tunakuwa oversighted na hawa MCAs, na ikishindikana kabisa senators wanaingilia. Lakini leo naona kwa magazeti serikali kuu kupitia majority leader Bwana Ichung'wah wanasema wanataka kulete mswada kule National Assembly, waambie governors, nyinyi ushuru wenu mnatoa, sisi tu control, yani national government kule treasury, mtu atoke Nairobi a control ushuru wetu kwa Kakamega hapa. Tukicollect cess money kutoka Mumias ya kutengeneza hii barabara at treasury wachukue, ndio wataturudishia baadaye hapa Kakamega. Ikienda tutapata kweli? Ikienda tutapata kweli? Mambo ya counties waachie county government zenyewe zijilinde ushuru yao, na MCA waangalie hiyo ushuru inatumika namna gani, namna gani. Kama wanaongelea kuleta KRA collect ushuru, si vibaya KRA collect iweke account yetu ya county government of Kakamega, lakini ati sisi twende ipelekwe kwa treasury CS atupatie regulation hii, peleka hapa, peleka hapa, hiyo haiwezekani. Tutaenda kotini na tublock hiyo bill. It's unconstitutional bill. Lazima separation ya county government na national government kwa matters za ushuru iwe respected. County government ziendelee kuwa oversighted by MCAs, not members of the National Assembly. Nyinyi shughulikeni na president na MCA hao washughulike na governor. Sio ndio inatakana kisheria? Hii maneno ya mix and match, mix and match haieleweki. Na sisi hatutaki maneno kama hiyo. Tumekubaliana ushuru wetu ibakie Kakamega, ifanye maendeleo Kakamega. Hebu nione mikono wangapi wamekubali? Sasa wajumbe wameona, wache hiyo maneno.